Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala al-islam was-sunnati wa ala manhaji salaf al-umma. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'du, katika kitabu Tanbihat ala ahkamin takhtassu bil mu'minat tumefikia katika ukurasa nambari 31 katika nukta nambari ha au katika nukta herufi ya ha, akiwa anasema idha sahal imamu, pindi atakaposahau imamu, fi salati, katika sala, fa innal mar'ata, kwa hakika mwanamke wa Kiislamu ambaye yumo ndani ya swala ile, tunabihuhu bitasfiqi, atamzindua imamu kwa kosa au kwa kule kusahau kwake, atamzindua bitasfiqi, kwa kupiga kofi, bibatni kaffiha, kwa kutumia tumbo la kiganja chake, ala al-ukhra, juu ya mkono mwingine. Na hizo ni kaifiyat kama tulivyotaja. Ipo ya kupiga tumbo hili, kupiga juu ya mkono huu, kadhalika kupiga hivi, kadhalika kupiga hivi. Almuhim, atapiga mwanamke kofi juu ya mkono wake mwingine. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli ya Mtume kasema, idha nabakum fi salati, pindi itakapokutokezeeni katika sala. Annaba bimaana asaba, pindi itakapokusibuni katika sala, shay'un, kitu chochote, falyusabbih arrijalu, basi wanaume waseme subhanallah, waliyasfiq an-nisaa au waliyusaffiq an-nisaa, na wapige kofi wanawake. Atapiga juu ya mkono wake mwanamke kofi. Wa hadha idhan, na jambo hili kwa mtindo huo, ibahatun lahunna, itakuwa ni kuruhusiwa wao wanawake, fi tasfiqi, kupiga makofi, kwamba itakuwa wameruhusiwa kupiga kofi fi salati, ndani ya sala, inda naibatin tanubu, wakati wa tukio linapotokezea, wakati wa tukio linapotokezea. Wa minha, na miongoni mwa matukio hayo, sahwul imami, kusahau kwa imam. Ikitokezea imam kasahau, basi mwanamke atafanya hivyo. Wadhalika, na ametakiwa kufanya hivyo, kupiga kofi, asiinue sauti. Lianna sauta almar'ati, kwa sababu sauti ya mwanamke, fihi fitnatun lirijali, ndani yake kuna fitna kwa wanaume, kuna mtihani kwa wanaume. Kuna baadhi ya wanaume ambao mioyo yao imejawa na uchafu wa uzinifu, basi kwao zile sauti tu za wanawake tayari zishaharibu kila kitu. Bali sio sauti ya mwanamke kama sauti kazungumza, wakati mwingine mchakato wa viatu vya mwanamke vinamrusha mtu roho. Kakaa hivi pahala anasikia vile, unajua mwanamke akitembea yajulikana, ukisikia vile viatu vinakuja jua huyu mwanamume mwendo huo, na mwendo huu ni mwanamke anaburuta mayatu huyo mwenye mdogo mdogo. Basi kuna watu kama ndo kakaa hivi ndani, basi atataka ainuke aone wewe anapita huko nje nani, mchakato tu wa viatu. Kuna watu fi qulubihim marad, katika mioyo yao kuna maradhi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana Allah jalla jalaluhu akawaambia wake za Mtume, wala takhdha'na bilqawl, msiregeze regeze sauti. Kwa nini? Madhara yake nini? Fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, akapata kutamani zinaa, uchafu, yule ambaye katika moyo wake kuna maradhi. Wake za Mtume wanaambiwa wasifanye hivyo, wasiregeze sauti. Waqulna qawlan ma'rufa, mnapozungumza zungumzeni maneno mazuri. Kwa hivyo akaambiwa mwanamke, piga kofi wewe, Kiganja chako piga juu ya kiganja chingine. Wadhalika, na imesemwa hivyo, lianna sauta almar'ati, kwa sababu sauti ya mwanamke, fihi fitnatun lirijali, ndani yake kuna fitna kwa wanaume. Anasema fa umirat bitasfiqi wala tatakallam, kwa hivyo ndo maana akaamrishwa kupiga kofi wala asizungumze chochote. Wau idha sallama alimamu, pindi atakapotoa salamu imamu, badaratin nisau bilkhuruji, wataharakia wanawake kutoka msikitini haraka haraka, hamna kujiweka weka tena hapo. Baada ya salamu watu wataanza kugeuka, na haya mazingira yanazungumzwa hapa hasatan ikiwa wanawake na wanaume wanaswali katika holi moja kama hili msikiti mmoja hivi, hakuna pahala maalum pa wanawake, na ikiwepo zikimalizika tu salamu, basi wanawake haya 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 wawahi haraka haraka kutoka, wasije wakasongamana na wanaume kwenye baadhi ya maeneo ya kupita msikitini. Badaratin nisau, wataharakia haraka wanawake, bil khuruji, kutoka minal masjidi, msikitini, wapishwe wao kwanza watoke. Wabakia rijalu, na watabakia wanaume, jalisina, wakiwa wamekaa kitako ndani ya msikiti, wabakie kwanza wanaume, wasifanye haraka kutoka. Lialla yudriku man insarafa minhunna, ili wanaume wasije wakawadiriki, wasije wakagongana, wasije wakakutana, man, na yule ambaye insarafa, ametoka msikitini, minhunna, katika hao wanawake. Angalia, sheria inachunga sana mgongano baina ya wanawake na wanaume. Hichi kitu kutokezea kwake iwe ni kutokezea kwa dharura, iwe kutokezea kwa dharura. Sasa katika pahala pa ibada ambapo watu wanafunzwa miamala mema, pakakutikana mchanganyiko wa wanawake na wanaume, hauchungwi, hauzingatiwi. Ama pahala hapa pamezalisha mche mmoja mbaya sana katika jamii ya Kiislamu, mche unaota mbaya. Kwa nini? Kwa sababu jambo hili linapingwa katika mambo ya biashara huko, siuze katika mambo ya ibada huko, kwenye michanganyiko mingine, mambo ya makazi, maofisini, manini huko, sheria ya Kiislamu inapiga vita ikhtilat baina rijali wan nisa. Katika madaris kusoma ikhtilat baina rijali wan nisa. Basi tena lije likutikane msikitini, watu hugongana tu wu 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 wu, bila yani juhudi zozote za kukwepa hilo. Hapo pahala panaotesha mche mbaya hapo. Lialla yudriku, ili hawa wanaume hawa wasije wakawadiriki, man insarafa minhunna, wale ambao insarafa maana yake kuondoka, wale wanaotoka wale, minhunna, katika wanawake, wasije wakawadiriki wakagongana nao milangoni humo. Lima rawat Ummu Salamata, kwa hadithi aliyosimulia Ummu Salama, qalat, amesema, inna nisaa, hakika ya wanawake, kunna, walikuwa, idha sallamna min almaktubati, pindi wanapotoa salamu katika swala ya fardhi, kumna, haraka haraka wanasimama. Wathabata, na imethibiti vile vile kwa Mtume, wathabata Rasulullahi, na anathibiti. Kuthibiti manake ni kukaa pale pale. Mtume kama aweza kuswalisha, wathabata Rasulullahi, na anathibiti pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallama, waman salla min arrijali, na wale walioswali msikitini pale katika wanaume, masha Allahu, wanathibiti masha Allah, kwa kitambo ambacho Allah amekitaka wathibiti. Yani anakusudia kwamba hawafanyi haraka waondoke, kwa kiwango cha dakika na muda ambao Allah amekadiria wathibiti pale, utawakuta wamekaa hivyo wanasubiri wanawake watoke. Fa idha qama Rasulullahi, basi pindi anaposimama Mtume Mwenyezi Mungu, qama rijalu, hapo sasa ndiyo huanza kusimama wanaume. Katika hadithi hii pana mambo hapa wanaoviona wameyazingatia kama tatu hivi. Jambo la kwanza ni pale aliposema inna nisaa, hakika ya wanawake, kunna, walikuwa, idha sallamna, wanapotoa salamu, minal maktubati, katika swala ya fardhi, kumna, wananyanyuka.
Hii kipengele cha kwanza hiki, kama itakuwa wameswali wanawake, basi pahala hapo pakimalizika jamaa haraka haraka waondoke, wasiachiwe, ondokeni haraka haraka. Wa thabata Rasulullah, hukumu ya pili inakuja baada ya kuwa hukumu ya kwanza wanawake wakimaliza kutoa salamu haraka haraka wanainuka na kwenda zao. Hukumu ya pili katika hadithi, wa thabata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa man salla min arrijali, huwa anathibiti, anakaa pale pale aliposwalisha Mtume sallama, wa man salla, na wale walioswali naye, min arrijali, katika wanaume, masha Allah, kwa kitambo kidogo hivi ambacho Mwenyezi Mungu amekikadiria wao wakae. Yaani hukumu hapa, usiinuke haraka haraka inapomaliza swala, kaa kitambo ambacho Mwenyezi Mungu atakuwafikisha kukaa, kufanya dhikri katika pahala ambapo wewe umeswalia. Na kuna fadhila kubwa ambalo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameziandaa kwa yule ambaye atafanya dhikri pahala ambapo ameswalia pale katika musalla wake. Mtume kaahidi kwa kusema wala tazalu almalaika, hawatoacha malaika, tastaghfiruna au yastaghfiruna li almusalli ma dama fi musallahu ma lam yu'dhi fihi, au kama jaa fi alhadith. Hawaachi malaika kuendelea kumwombea rahma, msamaha yule mwenye kuswali akiwa amebakia pahala pake aliposwalia pale, kashatoa salamu pale aliposwali, akakaa pale pale, analeta istighfar, anafanya adhkar, anafanya kadha wa kadha, yuko pale, malaika wanamuombea dua huyu mtu, Allah amrehemu, Allah amsamehe, kwa shart ma lam yu'dhi fihi, kwa muda ambao hatoudhi watu msikitini katika pahala hapo. Akiwafanyia watu maudhi, malaika hawamwombei dua, hawamwombei dua. Na katika maudhi tunayofanyiana baada ya kuswali humu ni haya makelele, makelele watu hufanya humu, madua yasiyokuwa na kichwa wala miguu, hurembewa rembewa mahivi. Kuna baadhi ya misikiti shengesha kweli kweli, ukiswali utajuta kama umekosa rakaa moja katika msikiti huo. Baada ya kumaliza wewe ndo unalipa ile rakaa, watu ndo wanafanya hizo zahma zao hizo, Allahumma huko Allahumma kule, manyangarika hayamo kabisa katika vitabu, lakini watu washayaundaunda hayo yamewekwa. Na kuna baadhi ya misikiti ikimaliza sala ya alasiri watu hawatoki mpaka wacheze ukuti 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 ukuti, ule ukuti wa duara ule tulikuwa kucheza zamani huko, mpaka wacheze ukuti kwanza, wasimama pale, wanasimama wanazunguka hivi tena hapo wanapiga mambo yao mpaka basi. Na akionekana mtu hashiriki mambo kama hayo, anaonekana dini yake imepungua, wakati haya manyangarika hayapo kabisa, haya katika dini hayapo. Lia, nenda kituo cha polisi kashtaki kwa mafaili yote, hichi kitu hakipo katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naktafi bima arshadana ilayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sisi yatutosha yale ambayo ametuongoza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuyafanya. Hapa baada ya kuswali hapa pana adhkar ambazo wengine hata hao wanafanya hayo mambo ya kizushi, wengine hata hawazijui hizo adhkar alizofundisha Mtume zifanywe. Kwa nini usiyatafute yale yaliyofundishwa na Mtume ukatosheka nayo ukayamaliza, kisha ndo ukang'ang'ania mengine? Kama ndo ya kutosha ukang'ang'ania mengine yaliyofundishwa hapa. Pana mengi yamefundishwa hapa baada ya sala, dubura kulli sala, pana dua Mtume akiomba, pana adhkari akifanya kadha wa kadha. Hebu zifanywe hizo tu basi, zinatosha hizo za kumpeleka mtu peponi. Basi kuna baadhi ya misikiti watu hukera bwana, hukera kabisa. Tena wasu walivyokuwa hawamuogopi Mwenyezi Mungu, wakati mwingine humtukana Allah jalla jalalu. Utasikia baadhi ya misikiti Allahumma salli wa sallim ala salli. Wewe babako unaweza kumwambia hivi salli babako, ukampa amri kwa amri ya mwanamke hivi salli. Hii ni fi'lu amri, anaamrisha mwanamke salli kwa ya al-mukhataba. Wewe unamwamrisha Mwenyezi Mungu salli, tusi kubwa. Lakini basi tutupeleka hupeleka peleka mambo tu. Allah jalla jalaluhu haridhi kabisa kabisa. Tayib, hayo ni mambo yafanyikayo na ni katika mambo yanokera watu. Sasa malaika huwa wanamwombea mtu dua akiwa yuko pahala pale, kama hajaudhi watu. Usiudhi watu, usikere watu, fanya adhkari zako taratibu. Hiyo ni hukumu ya pili. Wa thabata Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, huwa anathibiti pale pahala pake Mtume Mwenyezi Mungu anakaa pale pale yeye kama imamu, Sio peke yake tu, waman salla min arrijali, na wale walioswali katika wanaume huwa wanakaa kitako, masha Allahu, kwa kitambo ambacho Mwenyezi Mungu atakitaka wakaa, yani alichowakadiria kukaa kufanya dhikri zao. Fa idha qama rasulullahi, hukumu ya tatu hii wanavyoona nitaja, inapendezeshwa. Idha qama rasulullahi, anaposimama mtume Mwenyezi Mungu kama yeye ni imamu, qama rijalu, hapo ndo wanaanza kusimama watu, wanatoka na kwenda kwenye pirika zao. Wanasema wanavyoni, yapendezwa sana kwanza tumsubiri imamu, kama mtu hana dharura ya kumtoa haraka haraka. Kwa kipengele hiki wanasema asubiriwe imamu ainuke. Akiinuka imamu, haya tena na watu nao wanainuka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na pahala pake maalum pa kufanyia adhkar. Akimaliza kusalisha anatulia kwanza, anawasubiri wanawake watoke. Wakisha kutoka wanawake, Mtume sallam anainuka anakwenda anakaa kwenye pahala pake pa kufanyia adhkar nyuma kwenye giza hivi. Anakaa tena. Baada ya hapo watu tena wanainuka inuka nao wakimaliza kufanya adhkar zao. Lakini hainuki mtu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam hajainuka. Hii ni katika mambo yenye kupendezwa katika adab. Qama rijal. Qala al-Imam az-Zuhri, amesema al-Imam az-Zuhri, fanara dhalika wallahu a'lamu, sisi tunaliona, nara dhalika, tunaliona jambo hili, wallahu a'lam. Lakini kabla ya kusema hicho anachokiona yeye, anasema Mwenyezi Mungu ndo mjuzi zaidi. Tunaona kwamba anna dhalika, kwamba jambo hilo lilokuwa likifanyika katika msikiti wa Mtume, wanawake wakimaliza kutoa salamu huinuka wao kwanza kuondoka. Anasema sisi tunakizingatia, tunakiona kitendo hicho, likai yanfudha, ili waondoke. Mtume anasubiri hanyanyuki, na wanaume wanasubiri hawanyanyuki. Kwa nini? Anasema sisi tunaona hapa likai yanfudha, ili waondoke, man yansarifu minan nisai, wale wanaotawanyika katika wanawake, wale wanaotawanyika katika msikiti pale, yanfudh, wamalizike, waondoke. Rawahu al-Bukhari. Kauli hii ya al-Imam az-Zuhri, Muhammad ibn Muslim anaisimulia al-Imam az-Zuhri, anasema undhur ash-Sharh al-Kabir ala al-Muqni', angalia kitabu kiitwacho Sharh al-Kabir ala al-Muqni'. Kwa hivyo hii ni katika kauli zenye kutilia nguvu kuwa wanavyoni wanazingatia kule kuthibiti kwa Mtume na masahaba wake, kai yanfudha man yansarifu minan nisa, ili wamalizike waondoke wale wanaotawanyika katika wanawake. Mtume na maswahaba wanawapisha kwanza wende, kisha kumaliza. Baada ya hapo, haya nidhamu za wanaume ziendelee. Qala al-Imam ash-Shawkani, amesema al-Imam ash-Shawkani fi Nail al-Awtar, katika kitabu chake kiitwacho Nail al-Awtar, al-hadithu, hadithi hii, fihi, ndani yake tukitazama kwa umakini tutaona kwamba annahu, ya kwamba yustahabu lilimami, inapendezeshwa kwa imamu mwenye kuwaswalisha watu, muraatu ahwali lmamumina, kuzichunga hali za maamuma wake. Imamu anatakiwa awe mwanasiasa wa hali ya juu. Imam, kwa masikitiko makubwa, misikiti yetu maimamu hata hawana habari kabisa. Hata maimamu wetu wa misikitini hawawajui maamuma wao, yani hajui mimi nina maamuma wangapi permanent msikitini kwangu, hajui, hajui maimamu hapa. Mambo haya tuliyakuta huko tulivyokuwa tunasoma. Kuna baadhi ya misikiti bwana ina nidhamu, imam anawajua maamuma wake, akiwa hamuoni maamuma wake anafuatilia, yuko wapi fulani, yuko wapi fulani, yuko wapi fulani. Na unaikuta misikiti kama hiyo yenye nidhamu kama hizo haiumbi, kwa sababu ndani ya maamuma huu mna mafundi umeme, mna madaktari, mna kadha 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 kadha. Msikiti ukiwa na shida ya kiumeme, oh, hatuyumbi, dakika mbili nyingi, fulani yuko wapi? Ah, tuna shida ya kiuhasibu, fulani yuko wapi? Tuna shida ya ujenzi, ah, fulani na fulani wako wapi? Tuna shida ya hichi na hiki, fulani na fulani wako wapi? Hayumbi msikiti. Nidhamu zinakwenda vizuri, wanajulikana nani na nani wenye uwezo mkubwa katika viwango vya mali zao na biashara zao, na madhaifu yanajulikana. Tukitaka kitu kadha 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 kadha, imamu apate tabu, mambo haya ya kupiga debe, sijui ile pitisha kofia, sijui nini, ala la la la, hapati tabu. Ni kusimama bana, msikitini pana haja, pampu imeungua na pampu hii ni 400,000, fulan 50,000, fulan ndio anawajua eti kwamba nyinyi mnapokea mashahara makubwa au mna mabiashara makubwa. No comment, utajua utaleta saa ngapi. Fulan Laki, fulan kadha, imekwisha, no comment. Baadaye jioni mashine inafanya kazi. Nidhamu. Haya, nyewe wadogo wadogo, pitisha kwenye kofia, hayo mambo mengine, lakini fulan na fulan na fulan wanatajwa kwa majina na hakuna walalamika. Mambo yanakwenda kwa nidhamu, msikiti unakwenda unapangiliwa. Sasa imam anataja hapa, yustahabu lilimam, inapendezeshwa kwa imamu muraatu, kuchunga ahwali almamumina, zile hali za maamuma wake, au anafuatilia vizuri kwa siasa, hapa kifanyike hichi, hapa kisifanyike hichi, nidhamu zisiharibike. Kisha nasema walihtiyat, sawa eh? Muraatu ahwali mu'minina walihtiyatu fi ijtinabi ma qad yufdhi ila almahdhuri. Lakini pia inapendezeshwa kwa imamu alihtiyatu, kuchukua usalama, kuchukua tahadhari. Imamu huyo anatakiwa yeye ndo awe anachukua tahadhari. Tahadhari ya nini? Fi ijtinabi, katika kujiepusha ma, na yale mambo ambayo kad yufdhi, huenda yakapelekea yakasababisha ila almahdhuri, kwenye jambo lililotahadharishwa kisheria, kwenye jambo lililokatazwa kisheria. Akiona msikitini kwake madrasa, labda madrasa wakati mwingine zasomeshwa hizi watoto kike kiume, akiona kuna jambo linaweza kupelekea kwenye mahdhur, kwenye la haram lililotahadharishwa kisheria, kuja kwa wanawake msikitini kunaweza ikawa ni chachu ya zinaa. Funga mlango, msikiti wetu hatuswalishi tarawih ya wanawake hapa. Ndiyo, kwa sababu ushaonekana kuna mazingira fulani baada ya tarawehe vijana wa kiume na wa kike hufanya upumbavu. Yakionekana hayo, masulia ni imam ndiye mwenye kauli ya kuweza kusema kwamba hapa msikitini hapa tarawehe hamna ya wanawake hapa. Swali moja bwana, hapa msikitini Ijumaa ya wanawake hamna. Imamu anatakiwa chunge hayo ili kuwepo, awe makini kutengeneza mazingira hayo. Yakitokezea nje ya mipaka yake, sala mengine haulizwi yeye na Allah jalla jalal, lakini kwenye mipaka yake kadhibiti. Wanawake wanapita hapa, hawagongani na wanaume, watoto wa kiume wanasoma hapa, watoto wa kike wanasoma hapa. Haya mambo yanatakiwa yawe yanachungwa kadri haja inavyokwenda, tusije tukaweka malezi mabovu ya kuwaonyesha watoto wa kiume hakuna hatari ya mchanganyiko wa wanawake na wanaume. Kadhalika watoto wetu wa kike hakuna hatari ya mchanganyiko wa wanawake na wanaume kama anavyofanyika maskulini huko. Inajengwa ile isionekane kuna uzito wote baina ya mchanganyiko wa wanawake na wanaume, na hii ni hatari. Ndio maana inazalisha ya kuzalisha, inazalisha ya kuzalisha. Yustahabu lilimami, inapendezeshwa kwa imamu muraatu, kuzichunga ahwali almaamumina, hali za maamuma wake. Walihtiyatu, lakini pia inapendezeshwa kwa imamu alihtiyatu, kuchukua tahadhari, kuchukua usalama, fi ijtinabi, katika kujiepusha mambo ambayo kad yufdhi, huenda yakasababisha yakapelekea ila almahdhuri, kwenye mambo yaliyotahadharishwa kisheria. Wa ijtinabi mawaqi'i tuham, na kujiepusha mawaqi'i tuham, na yale maeneo ya tuhuma au mambo yatakayosababisha tuhuma. Yani hii yatakiwa kwa imam msimamizi, yeye ndo anatakiwa afanye nini? Ihtiyat ya ijtinabi an mawaqi'i tuham, afanye usalama, achukue tahadhari kujiepusha na yale maeneo ya tuhuma, sababu za kutuhumiwa, ile kwamba wale wazembe wameachia hivi hivi hivi, ndio maana ikatokezea hivi hivi hivi. Yanaweza kutokezea kwa makadirio, lakini je, mulifanya hatua gani kujiepusha na yani kuchukua usalama wa hili? Hamna, nyie mumeachia. Sawa eh? Ile mazingira ya kike na kiume nyie hamkudhibiti, hamkuwa makini. Kuna baadhi ya misikiti hivyo, yani unakuta tu ovyo, hapa wanapita wanaume, mlango wa hapa wanapita wanawake, tafrani. Kuna baadhi ya misikiti iko hivyo, haina kabisa tahadhari. Anasema wajitinabi mawaqi'i tuham, na kujiepusha na yale maeneo ya kutuhumiwa. Wa karahat mukhalatati rijali, sawa eh? Kwa hii karaha tutaifanyia kule kwenye yustahabu maatuf. Wa yustahabu lilimami karahatu, Na inapendezeshwa na imamu kwa imamu kuchukia mukhalatati rijali linnisai, kuchanganyika wanaume na wanawake, fi turuqati, katika njia vile vile, fadlan anil buyuti. Sawa, fadlan anil buyuti, ukiachilia mbali katika majumba. Yapendezeshwa watu wachukue tahadhari na wachukie jambo la kuchanganyika wanawake na wanaume fi turuqat, kwenye njia tu hizi, mabarabara yetu, kwenye vituo vyetu vya daladala, hilo latakiwa lichukiwe hilo lilivyo. Fadlan fil buyuti, ukiachilia mbali katika majumba. Njia ndo mtu anapita, huyu kenda huku, huyu kenda huku. Katika majumba ndo watu wamekusanyika pahala pamoja kwenye jambo hapo. Hapo inaweza kaja mazungumzo ya kila aina. Katika nchi zenye kujielewa huwezi kukuta kabisa kwamba daladala moja hiyo hiyo wanapanda wanawake na wanaume. Abadan, ukuti. Za wanaume zile, za wanawake kule. Soko la wanaume lile, la wanawake kule. Watu wamepiga maendeleo. Dini inachungwa kwenye mipaka. Yani katika maeneo ambayo nafsi inatulizana kuishi. Labda nafsi ya mtu muovu ndio ataona, mbona sioni wanawake kila ninapopita? Huoni hapa. Wanawake katafutia huko, hapa huoni hapa. Sokoni wanaume kule. Mambo ya masoko ya wanawake, sijui kununua dhahabu, sijui kununua nguo, viatu kule. Ole wako tukuone mwanamume, utatuambia utafuta nini hapa. Ziko katika baadhi ya miji yamefikia maendeleo hayo, alhamdulillah. Lakini tena katika miji yetu huku pata sote ndo mambo yanakuwa hivyo, yameharibika. Na tena hiyo ndo isiseme kwamba sababu tena kila mmoja akajiachia katika sisi, tupo katika miji ya pata sote tena. Kwa hiyo kama tupo katika miji ya pata sote, ndo wewe huwezi kudhibiti nafsi yako. Huwezi kudhibiti nafsi yako wewe kama wewe kwanza. Usimwangalie mwingine kwamba ndo tupo tutapata daladala. Wewe huwezi kudhibiti nafsi yako. Wakati mwingine uzembe wa nafsi zetu au uzembe wa matukio yasababishwa na nafsi zetu sisi wenyewe. Hiyo wakati mwingine kwa hivyo mazingira yanachangia, lakini na nafsi tumeziachia kuwa kupindukia. Hadha qala al-Imam an-Nawawi, anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullah fi al-Majmu', katika kitabu chake al-Majmu', wa yukhalifu an-nisa'u ar-rijala, na wanatofautiana wanawake kwa na wanaume, yani wanawake wanatofautiana na wanaume fi salati al-jamaa, katika swala ya jamaa, fi ashiyaa, katika mambo yafuatayo, yani katika mambo kadhaa wa kadhaa. Mwanamke anatofautiana na mwanamme hukumu zake za swala ya jamaa. Tunaelewana vizuri? Hukumu za swala ya jamaa zitatofautiana kwa mwanamke na mwanamme kwenye mambo kadhaa. Anasema ahaduha, mojawapo, la tataakadu, haitiliwi mkazo swala ya jamaa, haitiliwi mkazo, yani si lazima, fi haqihinna, katika haki ya wanawake. Mwanamke kwake si lazima, kataakudiha, kama ilivyotiliwa mkazo fi rijali, kwa wanaume. Hilo jambo la kwanza katika hukumu za swala ya jamaa, mwanamke na mwanamume katika mambo tofauti. La kwanza hili, kwa mwanamume ni lazima kuswali swala ya jamaa, si khiari. Labda imetokezea dharura, tuswali nyumbani, tuswali wapi, tuswali wapi, lakini mwanamume ni lazima kwenda msikitini kuswali jamaa. Na wala Mtume sallama asingeliazimia siku moja. Mtume asema walaqad hamamtu an amura bis-salati fatuqam thumma amura rajulan au yani yusalli bin-nafs wa antaliqu ma'i birijalin ma'ahum huzamun min hatab ila rijal au ila qaumin la yashhaduna as-salata al-jamaa au la yashhaduna al-jamaa fa uharriqa alayhim buyutahum au kama jaa fi al-hadith. Asingesema maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema siku moja niliazimia niwaamrishe watu kimuni swala, swala ikimiwe, ikisha kukimiwa nimchague mtu fulani, swalisha watu fulani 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 fulani, nifuateni. Yeye atoke na watu, amchague mmoja aswalishe. Swala inaendelea huku, awaambie wale ambao ametoka nao, awaambie katafuteni kuni. Kuni za nini ya Rasulullah? Katafuteni kuni. Kuni hizi tunakwenda kwenye kila nyumba, tunajua humu yumo fulani, yumo ndani, haji kushuhudia swala ya jamaa, choma nyumba yake, na yeye mwenyewe yumo ndani. Asema laiti nisingelihofia Asbiyan, watoto wadogo, wanisa, na wanawake, alladhina la dhanba lahum, ambao hawa hawana dhambi. Mtoto si lazima kuja kuswali jamaa na mwanamke si lazima kuja kuswali jamaa. Hawa ndio wamenizuia nisiende kuzichoma moto nyumba zao. Hivi jambo ambalo si lazima Mtume angeazimia kumwadhibu mtu kwa moto. Hii ni kuonyesha uzito wa salatul jamaa, salatul jamaa. Ndio maana hapa nasema mwanamke anatofautiana na mwanamme katika swala ya jamaa kwenye mambo fulani. La kwanza, la tataakadu fi haqihinna, haitiliwi mkazo sana, si lazima kwa wanawake, kataakudiha fi rijali, kama ilivyotiliwa mkazo kwa wanaume. Jambo la pili, taqifu imamatuhunna wasatahunna, anasimama imamu wa wanawake kati na kati ya wanawake. Na hili jambo tushalifafanua hapa. Imam katika swala ya jamaa ya wanawake, imamu wa kike, basi imamu yule atasimama kati na kati ya safu, hatotoka mbele kama ambavyo imamu wa wanaume huwa anatoka mbele. Kwenye hii safu ya mwanzo hii, kati na kati pale ndo anasimama imamu mwanamke katika kuwaswalisha wanawake wenziwe. Tuelewana vizuri? Jambo la tatu, taqifu wahidatuhunna, anasimama mmoja wao khalfa rijali, nyuma ya wanaume, la bijambihi, si ubavuni kwake, bikhilafi rajuli, tofauti na mwanamme. Tumetaja jana hapa masala haya, tukasema mwanamme hatakiwi kusimama nyuma kwenye swafu peke yake. Tuelewana vizuri eh? Kwa mazingira yoyote yatakavyokuwa, usisimame kwenye swafu peke yako. Usisimame. Umekuja wewe ndo wa nyuma wa mwisho, usisimame. Tafuta njia, kama njia ya kumgonga bega mmoja katika wenye safu, kumwambia bana rudi nyuma hapa tunge safu. Watu hawaelewi lakini mambo haya. Ukija kufanya katika misikiti yetu, nani huyu? Nini jipya? Watu hawaelewi kwamba haitakiwi kusimama peke yako nyuma. Tuelewana vizuri? Kama ndio unakuja safu hii hapa ishatimia, basi imma ukihisi kwamba mazingira hayaruhusu tena hapa mimi kwa yani vipindi vya swala vilivyo na watu, labda msikiti huu si msikiti wa mjini, labda ni msikiti wa pahala fulani hivi hawaswali watu wengi, wasema maulama, pita njoo kae kwenye ubavu wa kulia wa imam, kwenye ubavu wa kulia wa imam. Usiswali peke yako katika swafu nyuma, usisimame peke yako katika swafu ya nyuma, au umuombe mtu katika waliounga swafu arudi nyuma ili muwe wawili. Tumeelewana vizuri? Katika swafu ile kutoka kuna pengo, atakayekuja atajaza pengo la safu ile. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo safu ile itakuwa imetimia na hawa wa nyuma wako watu wawili, hayuko mtu peke yake. Haitakiwi, ni makosa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza, lakini wengi katika waswaliji hawajui. Mtu anakuja anasimama peke yake hapo. Ala, bora usifunge swala. Kama unahisi kuna watu wanatia udhu pale, bora usifunge swala, subiri mpaka mtu aje. Tumefahamiana vizuri eh? Mpaka aje muunge jamaa pamoja, lakini sio usimame peke yako katika swafu. Kwa hivyo nasema lakini mwanamke ruhusa kusimama peke yake. Asije tena akasema sina mtu wa kuunga naye, basi asifuate jamaa. La, kama yupo msikitini ni kheri kufuata jamaa, ajiri yake ni kubwa kuliko kuswali kivyake vyake. Afuate jamaa hata kama yuko peke yake mwanamke, wala asije akakaa ubavuni wa wanaume. Tumeelewana vizuri? Takifu wahidatuhunna, anasimama mmoja wao, khalfa rijali, nyuma ya wanaume atasimama, la bijambihi, si ubavuni kwa wanaume, bikhilafi rajul, tofauti na mwanamme. Jambo la mwisho anasema arabi, jambo la nne, idha sallaina sufufan, pindi watakaposwali kwa safu nyingi. Wanawake safu zao zimekuwa mbili tatu, watakaposwali sufufan ma'a rijali, pamoja na wanaume, basi anasema fa akhiru sufufihinna, basi ile safu yao ya mwisho, fa akhiru sufufihinna, safu yao ya mwisho ile ya nyuma, afdalu, ndiyo bora zaidi, min awwaliha, kuliko safu ya mwanzo. Kinyume na wanaume, wanaume safu ya mwanzo ndio inakuwa na fadhila zaidi kuliko ni hizo zinafuatia nyuma, lakini ya wanawake kuanzia nyuma kuja mbele ndiyo safu ambazo zinakuwa na ubora zaidi. Intaha, yamemalizika hapo maneno yake. Akasema Sheikh Fauzani sasa, wa mimma sabaqa, na kutokana na haya yote yaliyotangulia, wa mimma sabaqa, Kutokana na hayo yaliyotangulia, yulamu, inafahamika, yani sisi tunafahamu tahrimu alikhtilati baina rijali wan nisai, uharamu wa kuchanganyika baina ya wanawake na wanaume. Ukiangalia hivi vipengele vyote hivi, mtume kafanya hivi, wanawake wanatoka kwanza, wanawake wanafanya hivi, mtume yote ukiangalia haya, basi ujumla wake utakuta kwamba wa mimma sabaqa yu'lamu, kutokana na haya yaliyotangulia haya inafahamika tahrimu alikhtilati, uharamu wa kuchanganyika baina rijali wan nisai, baina ya wanaume na wanawake. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu.